Gavana wa Nairobi Mike Sonko amesema ubomoaji wa jumba la Seefar eneo la High Rise utaangaliwa kwa makini ili wawekezaji wasiathirike kimakosa.
Sonko alisema atawatuma masoroveya kuangalia hali ilivyo kabla ya shughuli kutekelezwa. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameonya kushinikiza hatua kali zichukuliwe dhidi ya maafisa wa NEMA walioidhinisha ujenzi endapo watapatikana na hatia.
Wenye nyumba na wapangaji wa Seefar eneo la High Rise mjini Nairobi wanasema halmashauri ya usimamizi wa maji nchini iliidhinisha ujenzi wa nyumba hizo na hivyo hawaelewi ni kwa nini halmashauri hiyo inataka kuzibomoa. Lakini gavana wa Nairobi Mike Sonko amesema sheria itafuatwa kuhakikisha hakuna atakayedhulumiwa.
Itakuwa ni kinyume ya sheria mimi kusema jumba lile liangushwe, na habari ambazo zimetufikia ni kuwa lile jumba, mwenye hiyo nyumba aliuza nyumba wa wananchi wa Nairobi. Kama hii nyumba ya Seefar iko chini ya mita 30, hiyo hata aende wapi, aende China, itaenda chini. Lakini kama ametii sheria, iko nje ya 30 meters, hatutaangusha.
Kamati ya bunge kuhusu mazingira imezuru eneo hilo na kukosoa NEMA kwa kuidhinisha ujenzi huo bila ya kufuata utaratibu ufaao.
If the NEMA officials or the WARMA officials fraudulently gave out those certificates, or if they slept on the job and did not give due process along the construction of the buildings, they just have to take the blame.
But we want to assure the members, and I've been speaking to your leadership, Bwana Mulwa, I've spoken to the Director General of NEMA, I've spoken to Bwana Shurie of WARMA. Hii itakuwa sawa sawa. Common mwananchi is being rendered homeless, yet one of the big four agendas is to create housing. That is an oxymoron, that is hypocritical, and that is speaking from both sides of the mouth.
Hata hivyo, mmiliki wa jumba hilo amesema ujenzi ulifanyika kisheria na jumba lilizinduliwa na aliyekuwa waziri wa nyumba wakati huo Soita Shitanda.
It's the developer, we are shocked because from 2011, when we started this project, we followed and complied with all the procedures, the legal procedures from all different government departments, and have obtained all license, approvals, permits.
Mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA na ile ya maji WARMA zilikuwa zimetoa makataa ya siku 30 kwa kampuni ya Edaman iliyojenga nyumba hilo kulibomoa kutokana na kinachodaiwa kwa ujenzi wake umeathiri mkondo wa mto unaoelekea Ngong. Bomoa bomoa ya majumba yaliyojengwa katika mikondo ya mito na maeneo yaliyotengwa upanuzi wa barabara imekuwa ikiendelea na jumba hili ni la hivi punde kuangaziwa. Zainab Ismail, NTV.